Asema kibru at-ta'azum wat-ta'ali. Kibri ni maana katika lugha ya Kiarabu kwamba kujifanya wewe ni mtu wa maana, au wewe mtukufu, au wewe ni mbora. Hakuna mtu mbora kuliko wewe, hakuna mtu mtukufu kuliko wewe, hakuna mtu mwenye izza na heshima kuliko wewe. Hii maana yake katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika lugha ya Kiarabu kuna taarifu ya lugha ndio tumewatajia, na kuna taarifu inaitwa taarifu shar'i ya kisheria ambayo imepangwa na ulama ahli sunna wal jamaa. Ulama ahli sunna wal jamaa, wale watu ambao wanatafuta sunna sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanatekeleza na wanamuingiza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna yake yote, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahli sunna, sisi wote ambao tumeshikamana na sunna ndio tunaitwa ahli sunna. Na pia wal jamaa, aljamaa alladhina yuhibbuna aljamaa fi jama'atan wahida, wale ambao wanakuwa umoja, hawatengani, hawasemani, hawagombani, hawatawanyiki. Wao wako chini ya kivuli ya Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hali ahli sunna wal jamaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa. Hii ni maana katika sheria kwamba al-ujbu bi dhati al-insan, al-ujb kujitizama tizama binadamu peke yake, anajitizama sana binadamu. Al-ujb, yeye akisema anaona maneno yake ni mazuri, maneno yake ni matamu, maneno yake ni haki, lazima wewe ufuate. Wewe ukizungumza si lolote, si chochote mbele yake. Al-ujbu bi dhati al-insan. Wastidham nafsahu, istidham nafsahu, anajipa utukufu yeye mwenyewe, kupa utukufu, anajiona yeye mtukufu. Pia wastihqar al-akharin, na kuwadharau wengine, kuwadharau wengine. Hii ni maana ya kisheria, na maana ya kisheria hiyo imetolewa kwenye Qur'ani na nini na Sunna. Si kwamba ulama wetu Shafi'i, Al-Hanbali, Al-Maliki, Al-Hanafi, ulama wetu si kwamba wametoa wenyewe, wamefuatilizia kwenye Qur'ani na Sunna wakatoa hii taarifa. Taarifa hii inapatikana kwenye kitabu inaitwa Kunuz Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin inasomwa kila sehemu, lakini kuna kitabu ambaye mujalladi 15, mujalladi hivi kubwa 15, inaitwa Kunuz Kanz ya Riyadhus Salihin. Hii ni maana ya kisheria. Lakini hapa katika hali yetu sisi hapa duniani wanakhtalifiana watu katika ile ukibri, wanakhtalifiana. Kuna mmoja anafanya kibri lakini hajui kwamba hii ni kibri, kwa sababu kibri inaonekana katika maneno yako ukisema, au katika vitendo vyako unavyotembea barabarani mbele ya watu, ndio inaonekana kibri yako. Tunajua hii kibri katika upande mbili. Moja, katika maneno anavyozungumza, utamsikiliza mtu mwenye kibri anavyozungumza, anazungumza si kama anavyozungumza watu wengine, tofauti kabisa. Na kadhalika anavyotembea mbele ya watu, mbele ya waja wa Mwenyezi Mungu, pia utakuta mwendo wake tofauti na mwendo ya watu wengine, tofauti kabisa. Hii hali mbili. Kuna mmoja ambaye katika hali ya kwanza anafanya kibri jahilan, yeye ni jahil, mjinga yani. Hao binadamu Mwenyezi Mungu awagawa namna hii. Jahil Hajui kwamba maneno haya akiyatoa ni moja katika matamshi ya kibri, au akitembea mwenendo wa peke yake kukhtalifiana na watu wengine, hajui kwamba hii ni mwenendo au mwendo ya watu wenye, hajui. Sasa huyu tunampa kitu gani? Tunaambia yataallam, yataallam, asome, asomeshwe, aje asome. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma iqra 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 iqra, yeye atakuwa bora kuliko bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye asome, atafute sehemu yoyote ambaye akae asome sera ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili apate kwamba ajue kwamba hii mwenendo wa kibri na maneno ya kibri. Kama hataki kusoma na akiendelea na hali yake hiyo hiyo, basi hapa dhambi anapata, apokee madhambi ambayo itasajiliwa kwenye daftari yake. Siku ya Kiyama atafungua daftari, ataona kwamba mimi nimekataa kusoma, nikaendelea na hali yangu ile ile. Kuna mwingine, hali ya pili, anajua kwamba mwenendo wa kibri, anajua na hii maneno anayatoa ni matamshi ya kibri, lakini anajua, lakini akifanya jambo hilo na yeye ameghafilika, anaghafilika, anajua kaghafilika, lakini anajua kwamba hii maneno ya kibri, ameteleza. Kwa hivyo huyu tumwambie nini? Tunamkumbusha, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Tunamkumbusha ile kwamba arejee kwenye mstari iliyo sawa. Hali nyingine kwamba kuna hali ya wale watu ambao wanajifanya watu wa kawaida na watu ambao si watu wa kibri, watu ambao watu wa chini kabisa, lakini moyo wake imejaa kibri ndani yake. Akikuona atakusalimia vizuri na anaweza akakubusu, lakini katika moyo wake anasema huyu si lolote, si chochote, huyu ni maskini, huyu ni mjinga, huyu ni mpumbavu. Katika moyo wake anazungumza na nafsi yake. Sasa huyu tumfanyie kitu gani? Tunasema tumwache vile vile, tuchukue iliyo dhahir, iliyodhihirika mbele yetu tuchukue, lakini iliyo batini ndani ya moyo, hiyo ndiyo tunamwachilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Manake yeye ndiyo anawafanyia hisabu wale watu wenye nia mbaya wa wenzake kwa watu wengine. Kwa hivyo tunamwachilia huyu, hisabu inda rabbih, hisabu yake inda Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano yule ambaye anafunga mbele ya watu mwezi wa Ramadhani, lakini huku nyumbani anakula. Kwa hivyo huyu hisabu yake inda Allah subhanahu, lakini sisi tunamtambua ni mtu anafunga, widhahir kafunga, lakini huyu hisabu inda Allah. Na yule mtu anafunga vizuri, fasawu li wa ana alladhi ajzi bi, yule anafunga vizuri kwa nia, kimoyo, kidhahir, kibatini, hisabu inda Allah haina. Ukisema hisabu inda Allah haina hisabu, haina hisabu. Na yule mtu ambaye anaficha ile kibri, pia hisabu inda Allah, hisabu yake itakuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itakuwa ni hisabu ni nyingi. Na kuna fungo ya nne, wale ambao wanafanya kibri kimakusudi, wanajua kwamba hii ni vitendo vya kibri na maneno ya nini ya kibri. Hawa ndio wametajwa kwenye Qur'an na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio wametajwa na ukuba yao na malipo yao hapa duniani. Kuna hadithi ya kibri imetajwa sana katika kitabu al-Bukhari na katika kitabu Muslim.
Na sana kitabu al-Muslim imetaja sana hadithi za kibri, na Qur'ani imetaja hali zao hawa na hukumu yao. Na katika hadithi ambayo inazungumziwa sana katika mambo ya kibri, hadithi ambayo amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allah azza wa jal al-izzu izari wal-kibriya'u ridai faman naza'ani fi wahidin minhuma faqad 'adhabtuhu. Hadithi maana kwa al-izzu tukufu ni izari, vazi yangu ya juu, vazi maana kuna izari ya juu, mavazi ya juu, rida mavazi ya juu, izar mavazi ya chini. Kwa hivyo hizi ni sifa mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hana mavazi, mavazi yake ni sifa zake, ni sifa zake. Dhati yake imefichika, Allah subhanahu wa ta'ala amefichika chini ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna na sifa na majina 99 isman ambayo tumetajiwa sisi, na kuna sifa zingine ambazo wamejulishwa watume haikutufikia, wengine sifa zimewafikia wenye wasalihina wala wenye taa. Na kuna wengine sifa zingine stathara Allah bihi ala, Mwenyezi Mungu amejiachilia yeye mwenyewe, hajawatajia watu wengine. Hikma pengine hawatafahamu, lakini hizi ambazo tumepewa ambazo sisi tunazifahamu. Kwa hivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, mavazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni sifa zake. Moja kati ya al-izzu izari, sifa yangu, mavazi yangu ya chini ni nini? Al-izaru huwa alladhi yulbas asfala, inavaliwa chini, kama utasema vile suruali. Wal-kibriyau ridai, kibriya ni ridai yangu mimi, ambaye ni mavazi ya juu, mavazi ya tuseme kama ni shati vile mfano. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana mavazi, mavazi yake ni sifa zake subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe dhati yake ni mtukufu na sifa zake ni utukufu. Hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman naza'ani fi wahidin minhuma, mwenye kutaka kupambana na mimi, akugombana na mimi, kuninyang'anya sifa moja katika sifa yangu, anataka kuninyang'anya, faqad adhabtu, basi nishamwadhibu. Na hapa ulama wa lugha wanasema kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakijaribu tu kujifananisha na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala faqad adhabaka, kashakuadhibu na wewe huko hapa duniani. Vipi kashakuadhibu? Ishaandikwa kwamba wewe katika wale ambao wataadhibiwa. Sheikh Amin, maana hadha muhadhara وزع على الناس الحاضرين هؤلاء. Hii muhadhara na wapo wale ambao wamehudhuria wapate fanya murajaa kule nyumbani, wasome na wasomeshe watoto wao. Kama hujui mwache mtu akusomee, itakuwa pamoja na wewe. Awal sufufu al-amamia Sheikh Amin katumia lugha faqad adhabtu, nishamadhibu. Na katika lugha ya Kiarabu ikitumika sentence jumla au kitendo iliyopita, hii ni taakid, taakid. Darabtuhu khalas, taakid, na hakikisha kwamba huyu kwenye adhabu, ishaandikwa kwamba yuko kwenye adhabu. Na katika fi'l mudhari akasema faqad, alfa ni taakid, harfu ya uhakikisha, Kwamba yeye yumo kwenye adhabu, imeandikwa, na ikiandikwa haifutwi mpaka kwa tauba, mpaka kwa tauba. Na katumia qad aflaha, qad pia ni katika harufu ambazo pia zinaleta maana ya taakid. Kwa hivyo angalia vipi au Mtume sallallahu alayhi wasallam katumia harfu zote hizo ya kuonyesha kwamba huyu mtu yumo katika adhabu. Lima ya Rasulullah, kwa nini yumo katika adhabu? Akasema al-illa, sababu ya kuwa yeye kwenye adhabu, illa mbili, sababu mbili. Anasema tashabbaha billah, amejifafanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sifa ya Allah ni mutakabbir Allah, na yeye na mimi pia mutakabbir, mimi na Allah sawa sawa. Hata kama hajasema kwa ulimi, vitendo vinasema, vitendo vinasema. Yani yeye hataki kubadilisha mwenendo wake, sera yake yeye, maanake anajifafanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana akapata adhabu hiyo. Moja hiyo, tashabbah billah, kajifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Ya pili kwamba akhadha ma la yakhussuhu, kachukua kitu si haki yake, haki yake. Hii sifa hizi za utukufu za Allah subhanahu, haki za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anamnyang'anya Allah sifa yake. Na ishatokea katika tarehe ya Islamu kuna watu ambao wanamnyang'anya Allah sifa zake, akifanya yeye ni mtu mkubwa, akifanya yeye ni mtu mtukufu, akifanya yeye ni nini nini, yote ni sifa Allah, anajifafanisha na Allah, na pamoja na hivyo anachukua haki si haki yake, ndio maana akapata adhabu hiyo. Kadhalika kuna adhabu nyingine kwamba la yadkhulu janna, haingii peponi mtu mwenye daraja sisimizi ya kibri, sisimizi ya kibri huingii peponi ila ukitubu. Na Mwenyezi Mungu Rahim bina, anatupenda, si anatupenda, anapenda wale ambao kawaumba, katuumba si kwamba anatuchukia, katuumba kwa sababu anatupenda. Kwa hivyo ukifanya jambo hili kama hujatubu, basi ushaingia katika, imeandikwa kwamba wewe watu katika adhabu. Na katika hadithi zingine ambazo zimetajwa kwamba la yukallimuhu Allah yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe moja kwa moja kwa njia ambayo utaijua siku ya Kiyama. Vipi? Inshallah fanya sa'i uingie peponi na uhakikisha kwamba utazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyozungumza na watume atazungumza na wewe mfasi ya watume. Kwa hivi la yadkhul, la yukallimu Allah. Kibri, adhabu nyingine, sababan fi halakihi, inasababisha nini? Kuangamizwa duniani hapa kabla akhira. Katika hadithi imetaja kwamba katika yamna'u alkhaira an sahibi, mwenye kibri kila kheri ambayo itaka aipate ije kwake, basi kwa kibri inazuia ile kibri huko, inakataa ile kheri kuipata, kheri yote inakataa, sababu hapa siwezi kuingia hapa, siwezi, kwa sababu hapo una kibri wewe. Alqaituhu fi an-nar, na moto ina daraja, nar, jahim, jahannam, darajat hizo kama ilivyokuwa ghurufat aljanna ghurufat, basi na pia janna ni daraja. Daraja ya mwisho ndio adaraki alasfali min annar, hao munafiqina watakuwa pale, alafu wakafiri juu yao, wale ambao munafiqina wanadhihirisha Uislamu na wameficha nini? Ukafiri, hawa wako chini kabisa, alafu wakafiri juu yao. Maana kafiri ameonyesha kwamba mimi ni kafir, lakini hawa munafiqina ambao wamemtaabisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio adhabu yao chini, qa'ri jahannama, chini kabisa, sahani ya mwisho kwenye Motoni, inawaka kwao kwanza. Kwa hivi anasema kwamba alqaituhu fi nar, nimemweka motoni. Ngine anasema hadithi nyingine, qadhaftuhu fi nar, nimemtupa. Sio tofauti, kuna kukuweka. Kama unamwambia mtu bwana kwenye gari niweke bwana, anakuweka kistaarabu, lakini unamwambia nitupe, anakuweka lakini si kistaarabu, kakutupa yani. Wewe mwenyewe umeomba kwamba akutupe, lakini kakuweka pale si kistaarabu, kakubali kwamba kutupa. Bwana, samahani bwana Sheikh, sikutupi bwana, nitakuweka huko. Huyo wa kwanza kidogo kapata heshima kwamba amewekwa, na wa pili ndiye katupwa. Moja katika hii yani. Alafu kuna nyingine pia alqaituhu, nimemweka fi jahannam. Jahannam ni jina lingine katika motoni. Baada hivi alama anasema kwamba arkan, anasema asbab al-kibr arbaa, sababu ya kibr arbaa. Kwanza aljah wa sultan. Angalia wewe ulivyokuwa kabla ya kuwa mwenye cheo, ulikuwa mtu wa kawaida kawaida, unakaa na watu, unakaa na baraza, unakunywa kahawa, unazungumza kila kitu. Baada ya kupata cheo, ushakuwa mtu mkubwa. Hapa shetani anakuwahi, anakuwahi shetani, hakupi fursa, anakwambia wewe ushakuwa mtu mkubwa sasa, ni aibu kukaa na watu kama hawa. Kwa hiyo kuna sababu imekuacha wewe una kibri: sultan, ufalme, cheo kubwa, ubwana. Kwa hiyo hii sababu ya kuacha wenye kibri. Kwa hivi ufalme wako imekutosa kwenye jahannam, ukubwa wako na sultani yako umejiweka kwenye jahannam, wewe mwenyewe umejiweka mwenyewe, umeingia mwenyewe. Na lakini kuna baadhi ya watu ambao katika ngazi za juu ni watu wa kawaida, ila man rahima rabbi, si wote, sio si wote. Hii sababu ya kwanza. Sababu ya pili kwamba almali alkathir, wewe ulikuwa fakir, ulikuwa maskini, una chochote. Katika hali hii wewe unaishi na watu maskini, maana wengi ni maskini, sisi sote maskini, ni watajiri wachache tu, kwa maana ya utajiri, kwa maana ya utajiri inaitwa alghina, lakini sisi sote hapa hatukufikia maana ya utajiri wal ghina. Huyu jamaa ana mali, almalu alkathir, ana mali nyingi, ghina. Almalu alkathir maanake la yuhsab, haisabiki. Huyu mwenye mali hajui kuhesabu mali kathir yani. Sisi tuna mali lakini tumesitirika, kasistiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi katika hali ya maskini, na usione aibu kwa maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba abaki maskini na afufuliwe na masakini yaum alqiyama, sija wamesitirika yani. Kwa hivyo hii ni sababu. Alilmu alghazir, una ilmu ghazir nyingi, ilmu inakutoka utafikiri mvua mteremko wa mvua, kwa kathra ya ilmu unakaa pale wewe Qur'ani yote kahifadhi, si paka kama sisi paka tutafute kwa sura gani sura ilmu ghazir. Ndio watu wanaitwa hawa almujtahidun. Hawa ndio wanastahili kujitahidi katika fatwa, kutoa nini fatwa, wenye ilmu nyingi. Akiingia kwenye Qur'ani alhamdulillah, kawapita watu. Akiingia kwenye hadithi alhamdulillah, kawapita watu. Akiingia kwenye sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah, kawapita watu wote. Sasa hapa anakuwa shetani pia, wanaona sasa wewe kila siku utakuwa unawafundisha hawa watoto wadogo hao au hawa watu wazima, lakini watu wa alifu be hawa, utaka wewe mwenye ilmu kama hiyo, vipi bwana? Anazungumza na wewe pale na kuingia na shetani anaingia kwenye binadamu kama inavyosema, kama inavyoingia damu kwenye moyo mwili wa binadamu, yeye ndiye anapita pale pale mpaka akakushinda. Kana bwana, mimi natoa tangazo leo, tangazo leo, leo i'lan, tangazo. Hawa wote hawa ambao wadogo wadogo hawa na hawa watu elimu yao dhaifu, walimu wao nani? Walimu wao wapo, basi wakusanye hawa walimu wao, halafu hao wote wakusanyike pamoja, Au wana mwalimu mmoja mkubwa kuliko wao, mimi huyu ndiye nimfundishe, huyu ni sawa sawa kufundisha, ama wale wote hapana, wale si saizi yangu. Kiburi ishaingia. Lakini haimaanishi kwamba kuna watu ulama, shekhe, kuna sera watu wanatembea kama hapa Tanzania mathalan Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, shekhe mtu mwenye kawaida, hana makubwa, hana maringo, hana nini, na watu wenye ilmu katika wakati wao, ilmu wao imeeneza tafsiri ya Qur'ani ya lugha ya Kiislamu mpaka leo inaenea duniani nzima, ndio tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kwa hivyo hii sababu ya kwamba hasa ajabu kwamba alfaqir alfaqr shadid, kwa mtu maskini chini kabisa, maskini chini kabisa. Huyu maskini wa mwisho anajifanya wewe ni mtu wa maana, anataka kuvaa kama wale watu wenye hali zao nzuri, anataka kula kujionyesha kwamba mimi hali yangu nzuri. Naona hivi, pengine anaweza akaenda sehemu akaazima nguo kwa jamaa, koti na suruali na nini, mimi niingie na wale pale nijifanye na mimi. Wewe maskini bwana, hebu jionee huruma. Ndio maana Mtume kasema Allah yakrah al-ail al-mutakabbir, ail yule fakiri mutakabbir, yeye maskini na pia kajitosa katika matope ya nini, ya kibri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu inna Allah yakrahu huyu. Wale kuna kitu imewasababisha waingie kwenye hiyo fitna. Wao sababu gani imekuacha waingie katika hii sababu ya umejipa fitna mwenyewe kwa mwenyewe? Hii ndio hala ya nne, arkan al-kibar. Hii arkan kuna nguzo, haiwezekani mtu kawa na kibri ila mwenye hasad. Hasad anatamani kwamba ile neema unayo wewe yeye haitaki, lakini anatamani wewe kwenye neema ukose hii neema, ukose ile neema. La yatamanna li nafsi, la yeye atamani, yeye alhamdulillah, lakini atamani akikuona kwenye neema hasad na kuhusudu. Kwa hivyo yeye anaomba kwamba wewe usiwe katika neema kama hii, maana utafanana naye. Kwa hivyo yahsiduka, sawa kama anakusudu kwa mali, kwa ufalme, kwa nini, hasid, chochote wanacho anakuosa. Haiwezi kawa mtu mwenye kibri ila na yeye mwenye ghadhabu, mpaka inaonekana ghadhabu katika ghadhab, na kwenye ghadhabu utamjua. Wewe mjaribu mtu mwenye kibri, utakujua. Mjaribu mtu mwenye kibri, jaribu kumtukana, angalia atakutukana wewe na babako na babu yako na kizazi chako wote. Kwa hivyo ile ghadhabu inadhihirisha ile kibri katika huyu binadamu. Shahwa, matamanio mazuri. Shahwa yeye anajiona kwamba mwenye kibri lazima yeye ale chakula nzuri na tamu na freshi kuliko wengine. Pia yeye awe na mke mzuri kuliko wengine. Kila kitu yeye awe tofauti na watu wengine. Kila kitu ina shahwa, matamanio. Na kuna shahwa ya batn, tumbo, na shahwa ya ufalme mkubwa sultan, na shahwa ya alfarji. Wazi? Alhamdulillah. Wazi? Alhamdulillah. Sheikh unataka kusema kitu? تمام. أنواع الكبر. كبر على الله، kumfanyia kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa kuna viongozi wao. Viongozi wao Firaun na Namrud. Hawa ni viongozi ambao wamefanya kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yuridani an ya'buda Allah subhanahu wa ta'ala, hawataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumwangukie Mwenyezi Mungu katika sujud. Sisi watu ndio watu angukie sisi. Na Firaun maarufu mwisho wake kawa nini? Adhabu, katoswa kwenye bahari, mwili mpaka leo inaonekana, mpaka leo iko Misri kule, watu waone kwamba huyu wewe umefanya kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu wanakukanyaga, wanakupiga makofi, kila kitu wanakufanyia, na wewe huwezi kufanya lolote. Ibra kwa watu wengine. Namrud alikuwa na Ibrahim alayhi salam, Ana uhyi wa umit, mimi naweza kufufua na naweza mimi kuifisha watu nini nini nini. Ibrahim maskini kawa huyu jamaa huyu akili zake si timamu huyu, hebu nipe moyo masala moja tu ashida inna Allah yati bi shamsi al-mashriqi fati biha min al-maghrib, jua linatoka mashariki, hebu lete katika magharibi. Fabuhi khalas. Haya, kakataa kumwangukia Allah, kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wale ambao hawataki kufuata Qur'ani, qala Allah kadha, qala Allah kadha, qala Allah, hao pia wana kibri, hawataki kufuata Allah subhanahu wa ta'ala, wala wamekataa kumsujudia Allah na kumwamini Allah. Wewe umemwamini Allah, lakini hutaki kufuata amri za Allah. Bali sangine atokee binadamu kwamba hii Qur'ani hukumu ya zamani zamani inafaa, hii inafaa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad na Abu Bakr na Umar. Sisi hapana, lazima nataka sheria nyingine. Kwa hivyo hawa wanaingia kwenye alkibru ala Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Quran, Quran tuko naye, na katika da'wa ni katika kuwaita hawa katika da'wa watu watajiri, jaribu kwanza wamfanyie mtihani na ikhtibar, mpelekee mashafu basi, yeye atanunua mashafu nyingi, atapokea akaba bwana, ina mimi nazo nyingi bwana, si nini nini. Na baadhi ya watajiri mimi nawajua baadhi ya watajiri, kuna mmoja tajiri Saudi Arabia, kwa tunamjua mwenzetu, yeye ni tajiri, wazee wetu wanamletea asali, na yeye tajiri anaweza kununua asali na yeye mwenyewe anaweza kufanya kile, lakini huyu tajiri ile asali ya hadia anaiweka mbele yake kila siku anakula ofisini pale, anasema hii hadia dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Tahadau tahabu, mpeane zawadi ile mpendani, na ile kwake ile ghali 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 ameweka nyumbani, lakini hii mbele ya watu, hii hadia ni zawadi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi alipojua kuna alama tatu ya utume, moja kwamba yakbalu al-hadiya, anakubali zawadi, wa yarfudhu sadaqa, wa baina jambayhi khatam an-nubuwa, kwenye mgongo wake kuna khatima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatim muhuri imegongwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaja Salman siku ya kwanza akamletea sadaka. Sadaka nini? Tende tatu, tende tatu. Akamwambia ya Rasulullah, hadi sadaqa. Akaichukua akampa Abubakar kula. Ahlul Bait hawali sadaka, mabaki ya watu, sadaka sadaka sadaka, zaka si nini, ni mabaki ya watu ya kufutia madhambi. Ahlul Bait hawachukui zaka hii mabaki ya watu. Kwa hivyo Ahlul Bait wametahirishwa, hawali sadaka. Kana Abubakar alhamdulillah akapata tende tatu. Alhamdulillah. Baada ya siku tatu kaja akampa nini? Tende zile zile zingine, akamwambia hadha hadia ya Rasulullah. Akaichukua wahid, mbili, tatu, hadia dawa. Mtume anakubali hadia, wewe utakataa nini? Zawadi bwana. Rafdhu nasiha, kukataa nasaha. Ad-dinu nasiha, ad-dinu an-nasiha lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Hii nasiha. Wewe mtu anakupa nasaha unakataa. Sharti isiwe nasaha mbele ya watu ikawa kashfa. Nasaha inakuwa pembeni, sio kwamba namkasha, wewe mzee utakufa kesho, mbona usali bwana, uingie msikitini. Sasa hii nasaha au kashfa? Kila kitu na ihtiram, hata nasaha ina ihtiram. Mwite pembeni bwana, mwite pembeni. Na ishatokea mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi iko. Alama nyingine ya kwamba alama ya kibri kwamba al-i'tiraf al-jamil, mtu kwa kufanyia hisani zamani unajaribu kukwepa kwamba au unajifanya imesahau, hutaki kukumbuka hisani alikufanyia yule. Hii ni moja katika alama ya maringo na kibri. Mtu kwa kufanyia hisani, pokea kwa uzuri bwana, umfanyie hisani, wajazaa al-ihsani illa mimi sikumbuki bwana, nini, unaona unajua, lakini hutaki kuonekana mnyonge mbele yako kwamba huyu jamaa wewe ulikuwa maskini yeye kakufanyia hisani, sasa leo wewe maskini wewe tajiri. Na inatokea mifano nyingi sana inatokea katika hali ya dunia. Al-ihtimam, adam al-ihtimam bi al-muslimin, kwamba hujali habari za Uislamu, Waislamu wanagombana, wanavita, achana na watu hawa. Hii alama ya kibri. Hawa Waislamu, man lam yahtam bi umuri muslimin falaysa minhum, yule mtu ambaye si muhimu kwake habari za Waislamu wenzake, ndugu zake, eh? Eh? Huyu si mtu. Sifa katika mambo ya kibri. Kudharau wanazuoni au wanazuoni wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anamdharau nini mwenzake. Hii ni alama ya kibri. Kusemana baina wanazuoni wenyewe kwa wenyewe, au sisi watu wa kawaida, watu wa kawaida, si watu chini sisi, kumsema yule bwana alikuwa hivi na hivi na hivi, sasa kumdharau. Kwa hivyo hii ni moja katika alama pia ya kibri. Alhisu ala al-imara, penda kuwa kiongozi wewe, na unatafuta uongozi kwa kile njia, bali unanunua kwa pesa, bali unatangaza kwamba mimi nikipata nitakufanyieni hivi, nitakufanyieni hivi, unautafuta. Mtume akasema man talaba al-imara la tu'tuhu, mwenye kuomba uongozi msimpe huyu, hajui uzito wake, hajui uzito wake. Kwa hiyo hii ni moja katika alama za kama wewe msalihina bwana, itakufuata uongozi. Kuwa msalihina katika makazi yako, alafu wenyewe uchaguzi, watu watakuchagua wewe bila kutoa pesa, bila kufanya nini matangazo, bila maana Mwenyezi Mungu anakuchagua. Kwa hiyo ni moja katika alama ya kibri. Alhirsu ala sadarati al-imara, kufanya nini? Hirsi sana kwamba kupanda kujipeleka mbele mbele, unakuja mwisho wa mtu alafu anataka lazima ukae mbele, unaudhi watu, na mimi nitaka nyuma bwana, itawezekanaje? Kila sehemu utamkuta hata watu shajaa pale, unaona ana wagasi watu na nini, lakini lazima sasa ukitaka kukaa mbele njoo mapema Sheikh. Wewe haya, hii ni moja katika nini, tazkiyat an-nafs. Kila saa unasema mimi maneno yangu ni sawa, vitendo vyangu ni sawa, huyu maneno yake si sawa, huyu maneno yake. Na Mwenyezi Mungu anasema la tuzaku anfusakum, msizaki nafsi zenu kujitakasa, balillahu yuzaki man yasha. Wacha watu ndio wakwambia hivyo, wakusifu, sio wanajisifu. Bila ni moja katika alama. Adamu musharaka ijtimaiya fil afrah wal afrah, kuwa wewe ushirikiane na ujamii katika mazishi, katika huzuni au katika furaha. Umejiweka mbali tu, jirani yako kuna kifo, hamna, wendi toa pole wala ushirikiane nao, uonyeshe kwamba Muislamu mwenzako kafa na nini, huzuni. Hapana, yeye mtu wa juu tamam, yeye hafi, huyu amekufa lakini yeye hafi. Au kushirikiana na watu katika furaha, katika furaha, yani harusi nini, wana hii sehemu wana hafla yenyewe ni ndogo hiyo, hakuna watu wakubwa. Kwa hivyo ushirikiana, hii ni moja katika mambo ya kibri. Tumeshajaribu kukusanya zile alama za watu wenye kibri. Sasa dawa yake ni kitu gani? Hapa tumefikia katika ile unwani, dawa ya watu wenye kibri, dawa yake ni kitu gani? Sheikh Amin, sala karibu wala? Hal adhan? Kwanza al-ikhlas fi al-ibada. Ukitaka kujiponesha mwenyewe, wewe kujiponesha, uwe na ikhlas katika ibada yako lillah. Moja hiyo. Usifanye ibada ambayo sio ile ambayo yenye ukamilifu, la, fanya ibada ina ikhlas. Ukifanya ibada lillah, basi wewe katika hali hiyo utajaribu, ushapata kidonge moja, donge. Mtu anakia anaumwa anapata vidonge, vidonge, vidonge. Ya pili kwamba kathrat sujud, ongeza sujud, ongeza sala, hudhuria sala nyingi, fardhi, sunna, nini, fanya nyingi, ile uso wako iwe wapi? Chini. Hii ni katika vidonge. Dawa yako mwenyewe unayo, upate hasara, bali unapata faida. Ukiingia katika ibada ukiongeza sujud unapata thawabu nyingi. Unajua dawa hiyo. Ya pili kwamba hudhur salati aljamaa, usali na watu.
Jamaa, sababu nyingi. Wewe tajiri, utaki mtu akuone pale mbele ya watu, unaacha sala ya jamaa. Mimi najuzu bwana, kuna shekhi fulani kaniambia inafaa kusali wapi? Nyumbani bwana, kwani sala batila, batil kusali nyumbani. La, unajiambia sala yako sahihi, lakini kasoro. Kwani hii misikiti imejengwa kwa ajili ya kitu gani? Si kwa ajili ya sala ya jamaa. Wajibu kusali sala ya jamaa. Tofauti baina kusali peke yako 27 mara 27. Hapo ukiingia, huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene pamoja, huyu mweusi, huyu mweupe, huyu kadhaa kadhaa, wote bega kwa bega, Uislamu safu marsus, umepangana vizuri amama nani? Amama Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu ukimwona hana kibri. Ni moja katika hii dawa. Ya pili kwamba ya wengine kwamba kathratu siyam, ongeza somo, kwa sababu ukisoma, ukifunga, ukisingia utahisi kwa Waislamu wenzako wana shida, njaa, kama wanavyohisi wewe njaa, hawa wanahisi njaa. Kwa hivyo hii inaondosha, itakubidi wewe utoke sasa wasaidie wale watu ambao wanahisi njaa. Inaondosha ile kibri kwamba paka aje kwangu. Si sadaka. Sadaka kamilifu kwamba ina masharti tatu. Kwamba sharti ya kwanza kwamba unaipata bila kuomba, si kwamba paka waende waombe wewe shida mlango. Unataka thawabu, kiita thawabu, lakini thawabu kamili ambayo yati bidun talab, ai bila maombi. Wewe unamjua nyumba fulani maskini, unampelekea. Na ya pili kwamba wakati alhaja, mtu ana kilio bwana, mauti, huyu katika shida yake, mpelekee chochote. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekewa vyakula, chakula kwenye huzuni, nenda wapelekee hii dawa. Yani hiyo ni katika alama ya sadaka ambazo zime. Ya tatu kwamba bidun tamannun, si baadaye unampa unatangaza, mimi mpa ule bwana nimemsaidia ile harusi yote mimi nimesimamia, au mazishi yote mimi. Hii ni sadaka kamili. Ikipatikana sharti tatu kamili, haina pungufu. Lakini kama hujafuata hiyo pia ina daraja chini, daraja chini, afadhali yalla afdal, tusonge mbele hivi hivi, tujisukume na hawa watu wenye tabia kama hii. Kwa hivyo hii moja katika ya pili kwamba ziara al-mardha, kuwatembelea wagonjwa. Kama wewe unahisi una kibri, nenda kuwatembelea wagonjwa. Basi hawa wanaumwa, kama mimi kesho na mimi nitaumwa, watembelee. Pili kwamba alaitam, mayatima kwenye sehemu zao ambao wamewekwa malja, kuna sehemu ambayo wamewekwa mayatima wanaeleza, wanapata malezi pale, pia nenda kuwatembelea. Ziada al-maqabir, kutembelea makaburi, nakumbuka hawa watu wamekufa na mimi nitakufa. Nenda kama una ugonjwa huu unao, nenda. Ni moja katika vidonge ambayo inakusaidia kuondosha nini? Wakati ule zamani ulikuwa maskini, unakumbusha nafsi yako, mimi nilikuwa maskini, leo nimekuwa alhamdulillah tajiri. Kumbuka hali yako ya zamani. Ukikumbuka kama wewe tajiri, utakumbuka, utaondosha kibri. Kumbuka katika hali yako iliyopita. Wewe mathalan, mfano una gari nzuri, hiyo gari wewe unaona watu wakuoni, gari nzuri, watu wanatembea kwa miguu, jasho inaotoka barabarani huku na huku. Hebu jaribu siku moja, acha gari nyumbani, funga, tembea kwa miguu kama wenzako. Kama una kibri, itaondosha kibri. Acha gari yako, funga gari yako nyumbani. Nazungumzia wale ambao wanahisi wenye kibri. Tembea barabarani mbele ya watu na watu wengine, tembea nao, panda basi, panda daladala. Si dawa, si unataka dawa bwana? Ha? Ukifanya na jambo kama hilo, basi hapo ushamwangusha shetani. Kwa hivyo ni moja katika ilaji ya kufanya hiyo dawa. Ya pili kwamba kuna moja katika ulama wa Kiislamu alikuwa yeye ni alim mkubwa, basi alikuwa anaogopa kibri, kawa katika nyumba yake kachimba kaburi, kachimba kaburi. Basi akihisi kwamba kidogo imemeingia ile kwamba ni alim, basi anakwenda kulala kwenye kaburi ile, anambia nafsu, mwisho wako ni hapa. Basi pale anahisi kwamba binadamu Kibri yote inamuondosha kwamba kumbe mwisho wangu hapa, basi kaweka maksudi. Leo hata kama huwezi leo kuchimba kaburi nyumbani kwako, chukua picha ya kaburi, chukua picha ya kaburi weka akhi, ile ukipata ile mambo ya kibri na nini, ukiona kumbe kuna kaburi huku inaniongoja, ni katika dawa ya kujiponesha na maradhi ya kibri. Kushirikiana wa jamii, shirikiana katika furaha, hudhuria. Hata mathalan kuna harusi hujaalikwa, kama mathalan hapa saa nyingine katika msikiti inafanyika ndoa nini, ndoa harusi, kaa shirikiana nao, mwambie mabruki ya akhi, msalimie, si lazima kualike ya akhi, maadamu umehudhuria na sehemu yenyewe open maftuh, yani si nyumbani wala si kwenye holi wala nini, shirikiana nao. Pia katika mambo ya kufa hii haitaki mtu akukaribishe bwana, ina thawabu kubwa sana kwenda kuzika. Ukimsalia unapata mithl jabal Uhud qirat, yani thawabu kama jabali ya Uhud. Na ukaenda kuzika unapata kama jabal Uhud qiratan, ukaenda kuzika ukishamalizia kuzika. Kwa hivi shirikiana watu. Mwisho kabisa kwamba tunayo nini ibar katika maisha yetu. Kwanza kisa Salman al-Farisi, moja katika Salman al-Farisi maarufu. Salman al-Farisi huyu ametoka Iran asili yake, baadaye ikaitwa Iran, lakini inaitwa Faris, ardhi al-Furs, au inaitwa al-Madain Furs, na ilikuwa serikali kubwa zamani, ilikuwa kama vile tuseme Amerika au Urusi wakati ule. Basi huyu katoka kutoka kule, na ilikuwa katika watu ambao wanafanya ibada, lakini kwa dini ya Majusi. Majusi wanaabudu moto, lakini akaona hii sio ibada hii, akawa anatafuta nini? Haki. Akatembea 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 Salman al-Farisi ndipo mpaka akajua zile alama tatu zile Salman al-Farisi. Almuhim kasilimu. Baada ya kusilimu, wakati wa Umar bin Khattab akamwambia, wewe sasa Umar, wewe ya Salman utakuwa kiongozi kule Farsi Iran, wewe ndio utakuwa al-amir, wewe utakuwa ni kiongozi pale. Kakataa kwa ile hadithi kama talaba al-imara, lakini kama amrisha kwamba nenda kahudhurie, kakubali, kaenda kule. Sasa kiongozi daima wakati ule anatembea, anaangalia hali ya wananchi wake. Akawa anatembea wakati wa dhuhuri, watu wako manyumbani, dhuhuri, jua kali nini. Sasa katika kuangalia hali ya raia wake, akamkuta mmoja badiwi anayo zabibu au tin au zaituni, zaituni au tin, anataka kuuza. Sasa akafika pale anatafuta kuli, kakosa kuli. Mara namtazama Salman, na Salman alikuwa mrefu, akaona huyu kuli huyu sawa sawa, huyu ndiye atanibebea nini mzigo. Naye hajui kama huyu ni kiongozi Salman al-Farisi, kiongozi wa hii nchi. Akamwambia hadha, we bebe bwana mzigo wangu, nifuate nyumbani, nitakupa dirham 3. Dirham kama utamwambia shilingi 3 mfano, nifuate nyuma. Sasa ile kachukua mzigo Salman al-Farisi kabeba. Sasa watu wote wanamfuata yule Salman al-Farisi. Anamwambia Amir, tukusaidie? Akasema la, msinisaidie. Amir, ya Amir, ya Amir. Yule bwana anasikia Amir, huyu Amir vipi huyu? Mbona watu wengi sasa wanamfuata nyuma huko? Kazi kubwa sana. Kafanya haraka mpaka afike nyumbani. Akafika nyumbani. Alipofika nyumbani akapea, nipe wana haki yangu. Dirham ngapi? 3. Kiongozi anabeba pakacha ya mtu wa kawaida, huyu atakuwa na kiburi huyu, na kila kitu iko chini ya amri yake, matumizi yake yapo, basi wao hawatumii yote, wanakwenda kufanya kazi tena. Hii uongozi ni sharafu, heshima, lakini sio kwa ajili ya mshahara. Mwenyezi Mungu akupa. Basi kapokea, akasema baadaye Salman, ayuha nnas, enyi watu, alladhi fa'altuhu al-yawm, ili kitu ambacho nimefanya leo, li thalatha umur, nimefanya kwa ajili ya mambo matatu. Huyu bwana huyu mbedui ana mzigo wake, aliniambia njoo beba, imekuja katika nafsi yangu. Wewe kiongozi utambebea huyu bwana, si watakucheka watu. Sasa mimi kuondosha ile kiburi nikabeba, nikaibeba. Kwa hivi khala'tu anni al-kibar, faida ya kwanza hiyo, nimeondosha kiburi.
Ya pili, nimemsaidia saatu rajulan min almuslimin, mgeni kaja miskini, mwingine anaweza kaja mtu akamuibia vitu vyake, kwa hiyo mimi namsaidia na mimi najua kwamba siwezi kumzika. Amir almu'minin fi bilad alfurs ambayo inaitwa Iran leo, na wote waliingia kwenye Uislamu. Masala ya tatu nasema wajadtu amalan min araqi jabini, nimefanya kazi kwa jasho yangu. Hii mambo matatu kasema. Akaulizwa, wamadha tafalu bihadhihi darahima, wote imara washakupa ile chakula yako ya dharura. Tasikia imara si chakula meza paka hapa kula ugali na dagaa tu, kama tunasema sisi leo tumekukaribisha kwa wali na dagaa, si meza wali pilau. Hii ndiyo hali yao. Akasema naam, lithalatha umur, hii dirhami nazigawa kwa ajili ya mambo matatu. Moja, natoa sadaka, sadaqa jaria. Wadarhamu al-akhir, dirhamu ya pili natoa kwa ajili ya kuwalisha watoto wangu, kuwalisha kwa ajili ya watoto. Na dirhamu ya tatu naacha akiba siku za mbele, siku za mbele. Haya, umeona vipi mifano ya viongozi wetu wa Kiislamu zamani? Mfano wa mwisho kabisa kabla ya kumaliza, Aba Huraira akawa amir Madina al-Munawwara. Aba Huraira akapewa uongozi, akawa ni mkubwa wa Madina, Madina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Madina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mbuzi, atamtuma mtu, bwana lete majani ya mbuzi, yeye mwenyewe anakwenda. Sasa njiani kule wana zahma, hampishi jamaa, mpisheni, ifsahu afsahu tariq li amir almu'minin, mpisheni kidogo, kiongozi apite jamaa, zahma kama tupishe tupite. Ndio na yeye kabeba nini? Majani ya nini? Ya mbuzi. Hawa watakuwa wenye kibri hawa. Hii mifano miwili, lakini mifano ni nyingi sana. Mwisho kabisa kwamba hii kisa hii kuna ameandika wenye karatasi namba ya tatu, kisa hii imeandikwa kisa Khalid Tamim. Mimi nimeota ndoto ya kibri, siku ya pili nikaandika hii muhadhara, nikaandika hiyo maana hii ndoto yenyewe refu shويه, hatuwezi kukutajini kwamba hii ndoto inanihusu mwenyewe eh, nani, lakini mimi nimeota hii kisa ya kibriya wal mutakabbirin, raituha fi almanam. اليوم الثاني كتبتها كمحاضرة التي هي بين أيديكم, ambayo katika mikono yenu. Kwa hivi tunaishia hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi dunia akhira na dunia na akhira, na tupushe na kibri na watu wenye sifa ya kibri, na tujalie tufate mwenendo na sera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru wale ambao wamehudhuria kutoka mwanzo mpaka mwisho, jazahumullah khair, jazahumullah khair. Na Mwenyezi Mungu ajalie hii kazi yetu lillahi subhanahu wa ta'ala, na pia tujalie katika wale watu wakisikia maneno hufuata mazuri mazuri. Wa shukran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.